Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Naomba mtambue wanaume wenzangu wenye ndoa zenu, naomba muelewe kwamba hii ni zawadi kwenu. Kipindi hichi cha leo ni zawadi kwenu. Maneno haya ya leo ni bidhaa kwenu. Sera haya ambayo tumewaandalia leo ni nondo za nyinyi kuzitumia kwenda kuwalea wake zenu, kwenda kuwapa burudani wake zenu, ili ziweze kudumu ndoa zenu, ili ziweze kupendeza ndoa zenu. Haya nitakayomwambia mke wangu hapa, na kuomba na wewe nenda kamwambie mkeo. Uhibbuki jiddan wa jiddan wa jiddan wa jiddan wa a'lamu anni a'ishu bimanfa, na nakuomba utambue kipenzi changu kwamba mimi leo hii kwa kuwa na wewe mimi naishi kwa manfa. Wa anti ta'ishu bimanfa, na wewe kwa kuwa na mimi unaishi kwa manfaa. Uhibbuki jiddan, nakupenda sana tena sana tena sana. Mwanaume unayonisikiliza na kuniangalia, maneno haya kamwambie na wewe mkeo. Saadati an akuna fi qalbiki, na kuomba uelewe ya kwamba usalama wangu katika hii dunia mke wangu, ili nipone, ili nipoe, ili mimi nibaki katika kusalimika, naomba uelewe kwamba usalama wangu ni mimi kuendelea kubaki kuupenda moyo wako, kuendelea kubaki kuishi katika moyo wako. Minki ridha, kwako wewe kipenzi changu, ndicho ninachokitaka ni kukuridhisha tu mke wangu. Wafiki lhayatu, na ninakuomba uelewe ya kwamba kilichopo katika mwili wako ni kwamba kwenye mwili wako ndipo yalipo maisha yangu. Uhibbuki, naomba uelewe ninakupenda. Naomba muelewe wanaume, maneno haya nimeyalenga kwenu, mkawaambie wake zenu. Uhibbuki, na ninakuomba uelewe na kupenda. Walam uhibbuki liajli shay'in, na wala mimi sijakupenda mke wangu, sijakupenda liajli shay'in, kwa sababu yoyote. Sijakupenda mke wangu kama wanawake wengine wanavyopendwa. Wapo watu wanapendwa kwa sababu ya hela zao, wapo watu wanapendwa kwa sababu ya uzuri wa miili yao, lakini mimi ninakuomba uelewe ya kwamba asdaqul hubbi, penzi la kweli, penzi ambalo limenoga ni pale an yuhibba almar'u shakhsan, ni mtu kumpenda mkewe, ni mtu kumpenda mumewe, wala yaarif limadha yuhibbuhu, alafu akawa hajui, akawa hatambui ni kwa nini anampenda mke wake, ni kwa nini anampenda mume wake. Hilo ndo penzi la kweli. Naomba uelewe mke wangu kwamba nakupenda penzi hilo. Uhibbuki walam uhibbuki liajli shay'in, wala sijakupenda kwa ajili yoyote ile, nimeshangaa tu. Walakin qalbi taallaqa biki, nimeshangaa tu ghafla ghafla bin vu, nashangaa tu eti moyo wangu umeuao, moyo wangu umeuhaga, moyo wangu umeukumbatia mwili wako. Na kuomba mwanaume unayetazama clip hii, maneno haya mwambie mkeo. Anashangaa ghafla tu, moyo wangu umeuao mwili wako. Uhibbuki, naomba uelewe kwamba nakupenda. Wasaabqi uhibbuki, na namuomba Mwenyezi Mungu aliyeliumba penzi anijalie nidumu na niendelee kukupenda mke wangu. Wa indama aqulu uhibbuki, wewe mwanaume mwambie mkeo maneno haya, indama aqulu uhibbuki la a'ni biha shay'in siwa anni ahya wa amutu min ajlika. Siku yote ukinisikia nakwambia nakupenda, nakuomba uelewe kipenzi changu kwamba mimi ukisikia siku nimekata roho nimekufa, basi elewa ya kwamba nimekufa kwa ajili yako. Na siku ukisikia kwamba mimi sipo duniani, elewa kwamba nimekufa kwa ajili yako. Na hivi leo unavyoniona ninaongea, mke wangu, elewa ya kwamba naishi na ninaongea kwa ajili yako kipenzi changu.
Wayusaiduni, na ni jambo lilokuwa linanipa uhondo mno. Wayusaiduni an umazziqa nafsi min ajliki ayatuha alghaliya, na ninakuomba uelewe ya kwamba mimi napata uhondo mno pale ambapo moyo wangu unachakaa, pale ambapo mwili wangu unachakarika kwa ajili ya kuuhudumia mwili wako, pale ambapo mimi ninapoumia, pale ambapo ninatoka ninaenda kazini kwenda kukutafutia mlo wako, naomba uelewe kwamba hilo linanipa uhondo, ewe kipenzi changu. Walau khayyaruni, na hata kama dunia nzima ingekuja na wanawake wazuri chungu mzima, ningewagomea. Wangeniambia nimpende mwanamke mwingine yote ambaye sio wewe, ningewagomea. Lakarartu hubbuki fil marrati thania, na ningeijibu dunia nzima, ningewaambia mimi nampenda mke wangu kwa mara nyingine tena. Mwambie mkeo wewe mwanaume maneno haya. Saaltu llaha biki, na kuomba uelewe kipenzi changu, na kuomba uelewe mke wangu, namuomba mimi leo Mungu wangu, alla tatrukini, akujalie usije ukaondoka, usije ukafa ukaniacha mimi duniani, nitaishije bila wewe? Saaltu llaha biki alla tatrukini, namwomba Mwenyezi Mungu asije akakufisha alafu akaniacha mimi hai. Fa in lam takuni famadha ana akunu in lam takuni, ukifa ukawa haupo katika huu mgongo wa dunia, kwani mimi nitakuwa nani bila wewe? Mimi nitakuwa nani? Bora na mimi nife tu. Na kuomba uelewe ya kwamba nakupenda. Walau ya'lamil hubb, na kama mapenzi angejua, kam ahbabtuki, vile ninavyokupenda mke wangu. Mwanaume wewe mwambie maneno haya mkeo, la yatamanna alhubbu an yakuna habibi, penzi lingejua vile ninavyokupenda, mapenzi yenyewe haya yangeingia wivu, yangetamani mapenzi nisikupende wewe, niyapende yenyewe mapenzi. Namwomba Mwenyezi Mungu ajalie ndoa ya kila ambaye anatazama ujumbe huu iwe ni ndoa yenye nuru, iwe ni ndoa yenye upendo, iwe ni ndoa yenye mapenzi. Pengine ndoa zetu zimeingia madoa, Mwenyezi Mungu ninakuomba kupitia ujumbe huu uzisafishe ndoa zetu, uyaweke sawa mahusiano yetu ya Rabbal Alamin. Tunakushukuru Mola wetu kwa kipindi hiki, na naomba muelewe ya kwamba kupambika kwa kipindi hichi, kung'ara kama mnavyoona tunavyong'ara, tumeng'ara kwa kung'arishwa na ndugu zetu wa supermarket Poa, supermarket ambayo inapatikana hapa hapa tu jijini Dar es Salaam. Unashindwa vipi kufika hapa hapa Namanga, karibu tuna Oyster Bay. Uliza Poa Supermarket upate vitu poa. Ukishindwa au labda ukawa uko mbali na hapa Namanga, sogea sogea mpaka pale Mwalimu Nyerere Mikocheni pale, ulizia Poa Supermarket utapata vitu poa kama hivi. Umeshindwa kufika Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere, jitahidi ndugu yangu, basi hata Mbezi Beach pale DTB, Diamond Trust Bank, fika pale ulizia Poa Supermarket utapata mambo poa kama haya. Umekosa kote huko, Mungu tunamwomba akupe miguu basi ufike Tegeta, pengine ukaja ukanikuta tena mimi na mke wangu Tegeta pale katika njia panda ya kuelekea wapi? Njia panda ya kuelekea Wazo Hill. Ulizia Poa Supermarket utapata vitu poa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah.